Nimeenda kuemea vitu vya nyumbani, nikaona mtu mmoja kutoka South Africa, wale watoto wa kike wanaofanya kazi pale Royal, amemning'iniza kwenye kona pale Royal, anaomba namba yake, lakini tayari anamuonyesha pesa ambazo nafikiri yule binti alikuwa hajawahi kumiliki. Akamwonyesha pesa ilikuwa imefungwa kwenye rubber band. Sikuihesabu, sikujua ni shilingi ngapi, lakini kwa sababu ya uzoefu wa pesa ilikuwa ipungui kama 200,000 na kuendelea. Amembana mtoto wa kike. Lakini yule binti nilipomwangalia alikuwa ni mdogo sana, lakini anafanya kazi pale Royal. Jamaa anaomba namba, anamwambia eti hii ni hela ya taksi wakati unakuja sehemu niliyokuagiza. Nikawaza taksi ikipanda sana shilingi 10,000, kwa nini usitoe 10,000? Lakini anatamka taksi akiwa anatoa na matumizi mengine, kumbe nyuma yake kuna nguvu ya ushawishi. Nikawaza niseme huyu binti ni mnasue. Nikajua watu wengine wanatembeaga na pisto, naweza nikafia huku kwenye kona wakasikia Kanyamba alishaondoka duniani. Lakini ilikuwa ni maombi yangu ya kwamba Mungu mnasue huyo mtoto wa kike. Leo tuna watoto wengi wa kike. Mmefika mahali mmepoteza utu wenu kwa sababu ya maisha. Mmefika mahali heshima yenu imepotea kwa sababu ya maisha. Mkiwa kwenye madhabahu ya Baba Miale ya Moto, hatutaombea tu mapepo yale yanayolipuka na kukimbia, lakini tunawanasua. Wako leo waliotupa watoto kwenye vichaka, wako leo waliotupa watoto kwenye dustbin wakawarusha maporini. Lakini kwa nini waliwatupa? Wale wapenzi wao waliwa-approach wakawaeleza namna wanavyowapenda, lakini safari ilipoendelea wakabeba mimba, wakaona hawana mwelekeo, walitupa wale watoto. Yawezekana kuna mmoja wakati injili inapita, una appointment ama unaishi kwenye hayo maisha na unatarajia labda kuolewa. Sawa, kama ni kuolewa, mbona unavua nguo yako kabla? Kama ni kuolewa, mbona unapelekwa nyumba za kulala wageni wakati wewe si msafiri? Mbona unapelekwa huko na huko? Je, umeahidiwa nini? Hicho unachoahidiwa kinakutoa kwenye neema ya Kristo ni feki, na nazidi kuthibitisha kwamba ni feki, lakini watendao mapenzi ya Baba wadumu hata milele. Majira haya ya asubuhi nikiwa nasimama na kanisa la Kalvari nikiwakilisha maombi ya siku 40 kwa ajili ya kanisa la Kalvari Tanzania. Baba akajitwalie mashujaa, yawezekana mabinti mashujaa watakaotembea kama kina Shabuka, mwanamke jasiri ambaye ameteka mtandao dunia nzima. Ni mwanamke mrembo lakini anatumikia kazi ya ufalme, anaitwa Shabuka, mwanamke jasiri mwenye uwezo. Wako wapi akina Debra waliotenda mambo makubwa nyakati zao? Je, Jehova umetuita ili shetani aweze kutudomea? Hapana. Wako wapi vijana watakaoinuka kama kina Joshua walioisimamisha jua? Miaka yao ilikuwa ni michache, 18 kuelekea 20. Wako wapi akina Daudi ambao watajitenga na familia, lakini wanayo maono, wako tayari kumuua simba bila kunungunika, wako tayari kumuua dubu bila kunungunika, wanakaa porini na jicho la Baba linawatazama. He Mungu wa Israeli, yawezekana wako hapa watu wanaotamani kazi, yawezekana wako hapa watu wanaotamani biashara kubwa, yawezekana wako watu hapa wanaotamani kuwa na majina makubwa, lakini wameweka ukuta kwa sababu ya maisha yasiyofaa, kwa sababu ya njia zisizoenda Sayuni. Leo kwenye siku 40 Baba, ukiwa umelileta kanisa lako mahali pamoja nalijenga, na umesema utatupatia wachungaji wanaopendezwa na moyo wako. Nami Kanyambo, majira haya Bwana, naomba ugonge muhuri kwenye mbingu zako, useme tarehe ya leo mwanangu alizungumza na watoto wangu. Time Mungu anapozungumza hatukemei ili kutuaibisha, hatukemei ili kutuonyesha hatufai, anatuonyesha njia iliyo bora. Yawezekana yamekuwa ni maisha yako, yawezekana ndizo njia zako, haujawahi kuwaza kumtumikia Baba. Leo naongea na mwanamke mmoja, leo naongea na binti mmoja, leo naongea na kijana mmoja, leo naongea na baba, leo naongea na Watoto wanaokuwa na kuongezeka. Baba, jitwalie Baba, hata sisi tunaonena tuliwahi kuwa washirika wa kawaida, tuliwahi kuwa vijana wa kawaida, lakini leo tumeshikwa na wewe Baba. Unasema mtu anapokuwa kijana anaenda kokote anakotaka, lakini anapokuwa mzee upelekwa, ushikwa mkono na kupelekwa sikotaka. Nini maana yake? Ya kwamba tunapokamatwa na wewe Yesu, huwa unatupeleka kule ambako tulikuwa tutaki kuhubiri, tulikuwa tutaki kukaa na utakatifu, tulikuwa tutaki kukaa kwenye neema, lakini kwa sababu tumekujua wewe Yawe, tushike mkono kanisa. Rapakaraboriandorobosha, ndoa ziwe salama, familia ziwe salama. Wababa tujue majukumu yetu, wamama wajue majukumu yao, watoto wajue majukumu yao, familia ijue majukumu yake. Umeongea namna ya kujitoa, wako watu walishapotea, hata familia zao hazina raha, lakini baba zao wamewekwa kwenye nafasi, familia zao hazina amani. Ziko ndoa Bwana ambazo hata waume zao yawezekana walikufa, ndugu waliwanyang'anya mali, wanaitwa ni wajane, lakini wanalia. Walikuwa kwenye nafasi, lakini leo baba wamekuwa bosi, hata wanawake wamekuwa si kitu tena. Ni maombi yangu Jehova nikiwa madhabahuni ya kwamba jenga mioyo ya watu wako, warudishe kwenye njia iendayo Sayuni, turudishe Jehova. Karamanda mondena rabasaya. Yuko mwanamke analia leo, alitakiwa kalie kiti chake, lakini leo kimekaliwa na kahaba. Alitakiwa akalie nyumba yake, lakini leo imekaliwa na kahaba. Yuko binti mmoja aliyevunja mahusiano, lakini alitoa moyo wake kwa huyo mtu, leo amemtelekeza, amemwacha. Leo Baba, twende wapi? Naomba kwa ajili ya kanisa lako Ramakarabasaka repekaraboriandorobabosha remendariakorobababo repekaraboriandarababa ropopopopopo remendariandorobabosha ripakaraboriandorobabo. Yako